Ambapo miili ya watu wawili ingali imelazwa katika chumba cha kuhifadhia maiti bila familia kuwafuatilia. Hii ni baada ya jamaa na marafiki wa wale waliofariki katika shambulizi la Mandera kufika katika chumba hicho kwa minajili ya kuitambua miili hiyo. Saida Swaleh na mengi kuhusu taarifa hiyo.
Majonzi na vilio vilitanda katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo. Jamaa na marafiki wa wale waliofariki katika mkasa wa Mandera walijitokeza ili kuitambua miili ya aidha familia au rafiki zao. Miili 28 ikiwa imewekwa wazi kwa wale waliofika kuikagua na kuwatambua wapendwa wao. Ikiwa sio jambo rahisi, mmoja baada ya mwingine aliondoka chumbani humo akiwa amejawa na huzuni baada ya kuona mwili hiyo. Wengi wao wakitulizwa katika hema hii iliyowekwa kama eneo maalum la kuwapa ushauri nasaha waathiriwa wa mkasa huo.
Frida Kadhambi and Winfred Kalemi.
Frida is how old?
Frida is 30 years and Kalemi is 28.
Tukiongea na yeye alikuwa ameniambia ataona kama atakuja, lakini hayuko sure. Lakini wakati alipanda hakuniambia, lakini walikuwa na baba. Kwa hivyo baba alikuwa ametukonfirmia ya kwamba anakuja. Kwa hivyo wakati niliona news yesterday kwa TV na nikaanza kupiga simu. Wakati nilipiga simu ndio tuliconfirm ya kwamba alikuwa one of those ambao wameenda.
Kati ya 28 waliofariki, 22 kati yao walikuwa walimu, huku wawili wakiwa polisi, mmoja akiwa seremala, mmoja akiwa afisa wa kliniki na mmoja daktari wa kuuza dawa. 19 kati yao walikuwa wanaume, huku 9 wakiwa wanawake. Ila kufikia sasa maiti mbili hazijatambuliwa na familia. Wawili hao ni marehemu Peterson Mugendi na Jeffrey Muthethi.
All teachers teaching in Northeastern and they're not residents of Northeastern, don't go back. Don't go back. Don't try. All teachers who are not residents of other insecure parts, Marsabit and Moyale, don't go back. And Turkana and any other area that we shall so advise.
Hali ya usalama katika kaunti hiyo ya Mandera ikiwa ni ya ati-ati, huenda kuwa fununu zilikuwepo kuhusu shambulizi hilo, ila fununu hizo zilipuuziliwa mbali. Mathalan, mmoja wa wale waliofariki, Dennis Nyankeba, aliandika katika mtandao wa Facebook kuhusu usalama wake akiwa angali anafanya kazi huko na sasa ni maiti.
I sat with an honorable member of parliament who, on the eve of this massacre, he was in Mandera together with 4 other colleagues doing parliamentary work. And the police officer in charge in Mandera came to the MPs on the eve of this incident and told the MPs that please move out of this bar, go to your hotel. We want to give you special security because we have intelligence to the effect that mahala hapa ni kubaya. So these members of parliament were given 6 AP officers who guarded them in their hotel the whole night. And in the morning, this happens. What this means is that the police knew the state of security or insecurity in Mandera before this happened.
Miili hiyo itakaguliwa hapo kesho na kisha baadaye kukabidhiwa kwa familia kwa mazishi. Saida Swaleh, KTN leo wikendi.